Gesi, jambo la kwanza ni safi kimazingira, na ndiyo tunataka nchi yetu yote iende kwenye uchumi wa gesi na tutumie gesi. Tuache kukata kuni, kuchoma mkaa, hatuwezi kufuta kabisa mkaa, lakini tupunguze hasa maeneo ya mjini. Lakini la pili, inatakiwa ije kwa unafuu. Sasa gesi, pamoja na kwamba gesi inatakiwa iwe nafuu, lakini ukichukua bei ya mtungi kwa maana ya kifungashio ndio kinaongeza gharama ya gesi. Kwa hiyo inaonekana kama gesi Tanzania bado ni ghali, kwa sababu kifungashio chenyewe ni chuma na kina gharama. Sasa unapopewa, manake umepunguziwa mtaji wa kununua kifungashio. Zoezi hili ni endelevu. Najua wengine watasikia huko habari hii, wataanza na wenyewe kuuliza maswali, mbona sisi, mbona sisi? Tunasema na huko tunakuja, na mama lishe wengine tutawafuata huko waliko, lakini stendi kuu ndio mmekuwa watu wa kwanza kupata mitungi hii ya gesi. Piga makofi kwa Mama Samia.
Kwa majina anaitwa Happy Msango, ni mfanyabiashara pale kwa mama lishe na baba lishe, na mimi ndio mwenyekiti wao. Pia nipende kutoa neno moja kwako mbunge wetu, kulingana na hali ya hewa na changamoto tunazokutana nazo pale. Jengo letu lile pale ni nzuri na tumelipenda na tunalitumia, isipokuwa lina changamoto moja. Sakafu waliokuwa wametuwekea ilikuwa kidogo ina changamoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, kwa sababu hili liko ndani ya uwezo wako, utusaidie kutuwekea hata talazo kidogo, itatusaidia. Kwa hilo naona ni changamoto kubwa iliyopo pale. Tunashirikiana naye vizuri na yuko vizuri. Kwa kweli mbunge wetu tunashukuru sana kwa kila kitu ulichoweza kututendea kutoka sehemu ya mapato yako, na sisi tumeonja pia. Asante sana.
Hapa ni eneo la kazi, lakini nitapenda niwasikilize. Lakini ngoja niseme machache tu tunakokwenda na tulikotoka. Ndugu zangu, wakati naingia sisi hapa, naingia kwenye uongozi, nilichokuta kwenye miundombinu ya barabara Njombe tulizoea kupewa kwa mwaka kwenye bajeti ya serikali mita 200 za lami, tukipata sana mita 300, yani uwanja wa mpira wa miguu mara mbili, hapo ndio mwaka mzima lami. Lakini toka nimeingia 2020 kwenda 2021, tumeanza 2021 sababu tumeingia 2020, 2021 kwenda 2022, ndani ya mji wa Njombe nilipambana tukapata lami karibu kilomita 2. Piga makofi mengi. Sisi sote tuko stendi, lakini wote hatulali hapa, kweli si kweli? Tuko huko maeneo mbalimbali na hatuko Mji Mwema tu. Kwa hiyo nayaongea ya Njombe mjini, kilomita 2 za lami. Sasa tuna mahitaji makubwa zaidi ya hayo, tukagawagawa hivyo hivyo. Ndio maana ukienda Lutilage, ukikata kona kupanda Jishoni makaburini, lami, kweli si kweli? Ehe. Ukienda Mgendela ukiteremka hivi mpaka makaburini pale, lami, kweli si kweli? Ukienda Nazareti ilikuwa shida tupu, lami, kweli si kweli? Hiyo ni bajeti ya 2021 kwenda 2022. 2022 kwenda 2023 tumepambana tena tukapata fedha za kutosha za lami bilioni 3.7. Hatukuzoea kupata pesa kiasi hicho katika mji wetu wa Njombe. Na kwenye fedha hizo utaona sasa tumeongeza tena mtandao wa lami ndani ya mji. Msio mnahesabu lami kubwa hii, hii inaenda Songea. Tunahesabu mtandao wa lami unaozunguka ndani ya mji ambao ndio haki yenu mpate.